Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena, wana Padre Pio. Nashukuru Mungu kwa siku ya leo. Nashukuru Mungu kwamba ametuwezesha kumaliza mwezi wa tatu na pia ametupa nguvu ya kuanza mwezi wa nne. Naombea baraka za mwezi mpya kwamba uwe mwezi wa baraka kweli kwa kila mmoja wetu. Tuendelee kumtumainia Mungu, tuendelee kusali. Tunapata somo kutoka Mwanzo 50, tusoma kuanzia mstari wa 15 hadi 21. Baada ya kifo cha baba yao, ndugu zake Yosefu walisemezana, huenda Yosefu atatuchukia na kutulipiza mabaya yote tuliyomtendea. Kwa hiyo wakampelekea Yosefu ujumbe wakisema, baba yao kabla hajafariki aliagiza hivi: mwambieni Yosefu kwa niaba yangu, tafadhali uwasamehe ndugu zako makosa yao mabaya na maovu yote waliokutendea. Sasa basi, tafadhali usamehe uovu tuliokutendea sisi watumishi wa Mungu wa baba yako. Yosefu alipopata ujumbe huu alilia. Kisha ndugu zake wakamjia, wakainama mpaka chini mbele yake, wakasema, tazama, sisi tu watumishi wako. Lakini Yosefu akawaambia, msiogope. Je, mimi ni badala ya Mungu? Nyinyi mlitaka kunitendea vibaya, lakini Mungu alikusudia mema ili watu wengi wapate kuwa hai kama muonavyo leo. Haya, msiogope. Mimi nitawapeni chakula pamoja na watoto wenu. Basi akawafariji na kusema nao vizuri. Neno la Mungu. Nyinyi mlitaka kunitendea vibaya, lakini Mungu alikusudia mema ili watu wengi wapate kuwa hai kama muonavyo leo. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena, wana Padre Pio. Tunapoanza huu mwezi wa nne, tunazungumza na watu wengi ambao nia yao kuu, dhumuni yao kuu, walitutendea mabaya, walitudhulumu kwa njia moja nyingine, walitaka kutuangamiza, lakini kwa vile hatuna makosa na tuna mahusiano mazuri na Mwenyezi Mungu, Mungu alitumia yote waliokuwa wanatutendea kutupandisha cheo na kutuweka mahali pazuri. Amina. Kutupandisha cheo na kutuweka mahali pazuri. Kwenye moyo wao walijua wanachotufanyia kitatuzima na kutuzima kabisa. Na Mungu alivyo Mungu akatumia tu mbinu zao zile kutusongesha mbele, kutupigisha hatua katika maisha. Tumsifu Yesu Kristo.
Tupigisha hatua katika maisha. Kumbe kusudi la Mungu linashinda yote ambayo watu wanatutendea au wanatuwazia. Kusudi la Mungu hushinda yote ambayo watu wanatuwazia au wanatutendea. Kusudi la Mungu ni divine. Kwa sababu ni kusudi la Mungu, hakuna mtu ambaye anaweza libadilisha. Watu wengi huwa wanasumbukana kwa sababu ya wivu, chuki, nini, mshangao, kupigana na kusudi la Mungu ndani ya maisha yetu. Kwa sababu Mungu alipotuumba ameweka kila mmoja wetu ndani ya kila mmoja wetu kusudi lake. Watu wanaweza wakafanya chochote ambacho wanataka kufanya, lakini hawatabadilisha kusudi la Mungu ndani yako. Hawatabadilisha kusudi la Mungu ndani yako. Kwa hivyo kusudi la Mungu lazima litimie. Haijalishi watu wanakusudia ni kukutendea nini au wana mpango gani juu ya maisha yako. Kusudi la Mungu ndio la muhimu katika maisha yako. Mara nyingi 99% wanadamu na watu wengi wa karibu wao hutuwazia na kutupangia mabaya na kila siku wanapoamka wanatarajia wasikie kwamba hatujaamuka, hatuna chochote, tunateseka, tunaumia, mambo yetu haiendi vizuri, familia zetu haziendi vizuri. Hayo ndio matarajio yao ya kila siku. Lakini vile nimewaambia, Mungu hutumia hizo mbinu zao kutupandisha juu. Ndio wanawaambia kwamba Mungu anaweza tumia chochote, hata hila za watu. Hata hila za watu. Hata hila za watu. Hata mipango mibaya ambayo watu wanapanga dhidi yetu, Mungu anaweza kutumia hizo ili kutuweka mahali pazuri, ili kutupigisha hatua, tusonge mbele na tutawaacha hapo. Tumsifu Yesu Kristo. Siku moja watu walishika mtu, majambazi, wezi, Wakasema, huyu hata tusimfanye chochote, tumutupe kwa maji akufe, maji yamuue, tutaenda, tutakuwa tumemaliza kazi yetu. Wakamtupa kwa maji. Hawakujua anajua kuogelea. Akaogelea akaenda huko, na wao hawajui kuogelea, hawangemfuata, hawangefanya nini. Hivyo ndivyo alipona. Kusudi lao la kumtaka kumrusha kwenye maji ilikuwa kwamba ili maji yamuue. Akipatikana kesho yake, tapatikana kwamba ameuawa na nini? Na maji, sio watu. Na hawakujua anajua kuogelea. Kamrusha kwa maji, akaogelea, na hawangemfuata kwa sababu wao hawakujua kuogelea. Kwa hivyo Mungu husimama na kila mmoja wetu na hutetea kusudi lake ndani yako. Yaani watu wanaweza kufanyia chochote, lakini hawawezi kukuua kabla kusudi la Mungu lijatimia. Lazima mapenzi yake Mwenyezi Mungu yatimie. Lazima yale ambayo Mungu anataka yafanyike yatimie. Lazima yatimie. Hasa wakati mwingine watu wanapotufanyia vitu vibaya, wanafikiria wanakuzima, lakini hawajui kwamba wafanye wanachotaka kufanya, lazima kusudi la Mungu ndani ya huyu mtu, ndani yako mwana Padre Pio, lazima litimie. Lazima litimie. Kule ambako Mungu anataka kufikisha, lazima utafika. Lazima utafika. Tumsifu Yesu Kristo. Lazima utafika. Kwenye somo letu la leo linaongelea juu ya Yosefu na ndugu zake. Mnajua jinsi Mungu alikuwa amembariki Yosefu na kipaji cha ndoto, cha kutafsiri nini? Ndoto. Ndugu zake walimuonea wivu na wakapanga kumuua. Lakini ndugu yake Rubeni akaanza kuweka ile idea kwamba itatufaidi nini tukimuua ndugu yetu? Itatufaidi nini? Tayari Mungu alikuwa ameanza kumprotect. Kumprotect nani? Yosefu. Mungu hawezi kubali watu wakuzime. Kuua ni kunyamazisha kabisa. Mbinu zote za kukuzima wewe, mbinu zote za kukunyamazisha wewe, Mungu hatakubali. Mbinu zote za kukunyamazisha wewe, Mungu hatakubali.
Mungu hatakubali. Atatumia mtu yeyote, hata kwa wale ambao wanakupangia mabaya, kukuokoa wewe. Hata kwa wale ambao wanakupangia mabaya, Mungu atawatumia tu kukuokoa wewe. Ikafanyika hivyo, wakamuuza. Lipomuuza, baadaye Yosefu akajipata kwa nyumba ya Potifa. Akaendelea kuwa mtu mzuri. Mke wa Potifa akataka mahusiano ya kimwili na yeye. Akakataa na akasingiziwa kesi ya kutaka kumshika. Akasingiziwa kesi. Akasingiziwa kesi na akajipata wapi? Kwenye jela. Kwa kwenye jela Mungu akaleta na wengine ambao wanafanya kwa mfalme na wakaletwa ndani. Hiyo yote ni mpango ya Mungu ili kumwokoa huyu, kusudi lake lisiharibike. Akawasaidia kule gerezani kutafsiri ndoto zao. Walipotoka nje na mfalme alipokuwa na ndoto na anahitaji mtu wa kutafsiri, Yosefu ndiyo aliyekuja kwenye akili. Ikabidi aitwe aende atafsiri ndoto, na akazitafsiri vizuri. Mfalme alisema huyu mtu ana roho ya Mungu. Ujue watu wanaweza tufanyia vitu vibaya kwa vyovyote vile, lakini siku moja watasimama wakishuhudia hata bila wao kujua. Watasema huyu mtu kweli ana roho ya nani? Ya Mungu. Watakuja jua tunachokifanya hawawezi kukifanya. Kwa sababu gani? Ni Mungu amekiweka ndani yetu. Ikabidi Yosefu akapandishwa cheo, akapewa mamlaka, kila kitu. Kusudi la Mungu limetimia. Na pia bado kile kipaji ambacho alikuwa anakipiga vita ndio kimemsaidia Yosefu kufika pale juu. Ndio kimemsaidia kufika wapi? Pale juu. Kile kipaji kimemsaidia kufika pale juu. Tunasema watu hata na wivu na chuki na nini zao hawezi wakazima kile ambacho Mungu amekiweka ndani mwako.
Hawawezi wakakizima. Baadaye njaa ilitokea. Ujue Mungu anafanyanga hivyo. Mara nyingi watu wanaokufanyia vitu vibaya, kuna hali ambayo Mungu anaweka ndani, lazima wakutafute. Kuna hali fulani Mungu anaweka ndani, lazima wakutafute. Lazima wakutafute. Usihofu watu wanapokudhulumu, wanapokutukana, wanapofanya, hawataguza kile ambacho Mungu ameweka ndani yako. Kusudi la Mungu hawataliguza, hawataweza kulifikia. Mungu analiprotect. Na pia usijali, watakutukana saa hizi, watakutukana leo, watakufanyia vitu vibaya, lakini Mungu huwa anawaweka katika hali fulani mbaya ambayo itabidi wakutafute. Ndugu zake Yosefu njaa iliingia kwao, ikabidi waende kule ambako Yosefu alienda wakaombe chakula. Kama hawataki na wakafe. Walipokuja walipokelewa. Tusiwe na mawazo ya kulipiza kisasi. Watu wametufanyia vitu vibaya, lakini achana nao. Wakaishi vizuri. Lakini nataka tukumbuke hivi. Watu wanapotutendea mabaya, alafu baadaye wanajipata katika mikono yetu, tunawasaidia. Unapata kuna vile wanasikia kaibu fulani kwamba huyu mtu tulimfanyia mambo mabaya, angalia sasa hivi yeye ndiye anatusaidia. Huyu mtu tulimdhulumu, huyu mtu tulificha faili yake, huyu mtu hatukutaka apate hiki cheo, huyu mtu tulimfanya nini, walikufanyia vitu vibaya, lakini sasa hizi yeye ndiye anawasaidia. Hicho akakaibu akatokangi kwenye uso wao. Na pia kila wakati wanafikirianga unaweza wageuka na uwatendee mabaya, na sio vibaya, kwa sababu ya yale wakilinganisha na yale ambayo walikutendea, wana deserve, inawapasa uwaumize. Sasa vile wanaona huwaumizi, wao hushangaa. Ndio haya imefanyika katika somo. Ndugu zako wamesema, ai, vile baba yetu amekufa, tuende tuseme alisema hivi, kwa sababu mjamaa anaweza tugeuka, tutaenda wapi? Na yeye ndio mkubwa hapa. Anaweza tukauka. Ati baba yetu alisema utusamehe na utusamehe kabisa. Na ndio sasa tumekuja tunaomba utusamehe.
Ujue watu ambao walitutendea mabaya, hiyo guilt, kale kaaibu hakaishangi kwenye uso wao, sababu unapata wametutendea tu vitu ambavyo sio, unapata wametutendea mambo ambayo sio, haka kaibu kanawafuatilia. Wakamwambia Yosefu, Yosefu akawasikiliza na akawaambia, msiogope. Je, mimi ni badala ya Mungu? Msiogope, mimi si hukumu watu. Nafurahia vile aliwaambia, nyinyi mlitaka kunitendea vibaya, lakini Mungu alikusudia mema ili watu wengi wapate kuwa hai kama muonavyo leo. Jinsi mnavyoona watu leo, ni Mungu alitaka kutumia maovu yenyu ili watu wasaidike. Amina. Tumsifu Yesu Kristo. Yaani tusisumbukane na wakina ndugu za Yosefu ambao tunaishi nao. Wametufanyia mabaya, walitufanyia mabaya, hata watafanya siku nyingine, lakini Mungu hawezi akazima kusudi la Mungu. Na Mungu alivyo Mungu hutumia mambo yao. Mungu alivyo Mungu hutumia hizo vitu anatupangia kutupandisha cheo. Tumsifu Yesu Kristo. Ogopa kusudi la Mungu ndani ya kila mmoja wetu, kwa sababu mimi na wewe hatujui kusudi la Mungu ndani yako, ndani yangu, ndani ya yule mwingine. Mungu amekusudia nini? Kwa sababu hatujui. Tendea watu mema, usisumbuane nao, usiwapangie uovu au usiwapangie kitu chochote kibaya. Ni wewe utaumia, ni wewe utashinda na aibu, kwa sababu huyu mtu Mungu atamtetea na kumsaidia mpaka afikie malengo ya Mungu ndani yake. Mpaka atafikia malengo ya Mungu ndani yake. Kwa hivyo usihofu mabaya mengi ambayo watu wanatufanyia, watu wanatupangia, kwa sababu tunamtegemea Mungu na pia kwa sababu Mungu ako na kusudi lake ndani ya maisha yetu, hayatatendeka. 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 Mabaya yote itakuwa ngazi kwako ya kupanda juu. Itakuwa stepping stone yako ya kwenda juu. Walikusudia mabaya, lakini ya mabaya ambayo walikusudia hayatafanyika na hayakuwahi fanyika. Je, unajua kuna watu wangapi wanakaa chini kwenye vikao, wanapigiana simu, wanatumiana email, wanakaa town kukula nyama, kuchoma nyama na kujipanga jinsi ya kukuzima wewe, na wanashangaa mitego yao yote unaitegua. Wanashangaa kila ambacho wanaweka mbele yako kikushike, unakanyaga, unasonga mbele. Wanashangaa tu. Wanajaribu kukutega kwa njia moja nyingine, wewe unaruka mitego yao. Hata wanakushangaa ulipitaje. Unajua, tumsifu Yesu Kristo. Watu wanapoona mahali penye uko saizi na yale ambao walikuwa wanakupangia, wanashangaa tu, kwani huyu mtu ako aje? Ndio utasikia mtu mwingine anakuambia, wewe kwani unaombaje? Kwa sababu wanakupangia vitu vichafu, vitu vibaya, na wanashangaa tu Mungu anakufanya nini? Anakupitisha ndani yake. Naomba Mungu atupitishe kwa mipango yote mibaya ambayo watu wanatupangia ili kuzima au kuharibu kusudi la Mungu ndani yetu. Mungu atupitishe kabisa kwenye hizo vitu. Yosefu aliwaambia, haya, msiogope. Tunawaambia watu msiogope. Tunajua mmetufanya mambo mabaya, mlitukalia vikao, lakini msiogope. Mimi nitawapeni chakula pamoja na watoto wenu, nitawalisha, nitaendelea kuwasaidia. Wana Padre Pio, endelea kusaidia watu ambao unajua hata ndio walikuwa wanakupangia mambo machafu. Wasaidie ndio wajue kwamba hawakuwa na mamlaka ya kuzima, hawangezima kusudi la Mungu ndani yako. Hawangezima na wawezi. Sisi tutaendelea kuwahudumia, sisi tutaendelea kuwasaidia kwa njia moja nyingine. Walitarajia mabaya ambayo wanatufanyia ituzime, itunyamazishe, lakini Mungu akaitumia kutufikisha mahali ambapo tupo kwa wakati huu. Kwa hivyo tunaomba tukiambia Mungu yale mabaya ambayo watu wanatufanyia, Mungu mwenyewe akaibadilishe. Mungu mwenyewe akaibadilishe yakawe mazuri, akaibadilishe ikawe step yetu ya kukanyagia na kuenda kukutana na kusudi la Mungu. Wasiingilie maisha yetu na wasiweze kutufanya chochote. Sisi ni watu ambao tunamtegemea Mungu, na vile tunamtegemea Mungu, na Mungu ndiye aliweka ili kusudi ndani ya kila mmoja wetu lisipigwe vita. Kama ni kazi, ni Mungu ndiye aliweka katika mikononi mwako, isipigwe vita. Chochote ambacho Mungu ameweka katika mikononi mwako kisipigwe vita. Uendelee mbele vizuri, uishi vizuri na usiwe na shida yeyote. Tumsifu Yesu Kristo. Walikusudia kutendea mabaya, lakini Mungu alikusudia mema. Na kusudi la Mungu ndio kubwa kuliko lile la watu. Tuombe. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo, Mungu nakushukuru kwa kutuwezesha kumaliza mwezi wa tatu. Na kushukuru kwamba umetuwezesha kuanza mwezi mpya, mwezi wa 4. Natamka baraka zake Mwenyezi Mungu katika huu mwezi. Natamka mazuri yake Mwenyezi Mungu katika huu mwezi wa 4, nikiomba Mungu akatuongoze na akatubariki. Huu mwezi wa 4 uwe mwezi wa baraka, mwezi wa ushindi, mwezi wa miujiza, mwezi wa kumtukuza Mwenyezi Mungu, mwezi wa kubadilisha hata kusudi mbaya za watu juu yetu na kuinua kusudi la Mungu lionekane katika maisha yetu. Mungu, wewe ndio uliweka kusudi lako ndani ya kila mmoja wetu. Na ndugu na dada zetu, watu ambao tunafanya nao kazi kwenye taasisi, kwenye huduma, wameinuka kupinga kusudi lako. Waliinuka na kutaka kupinga kusudi lako, lakini hawakuweza. Tunaomba Mungu, yote mabaya ambayo watu wanakaa chini kutupangia, usikubali yatuzime. Usikubali yatendeke kwetu. Usikubali yatunyamazishe. Endelea kutufungulia njia. Endelea kutupa ushindi. Endelea kututetea na kutupigania katika maisha. Mungu, nakuamini. Naweka wana Padre Pio katika mikono mwako. Wainue na ukaweke katika viwango vya juu zaidi. Waeke katika viwango vya juu zaidi na zaidi. Miujiza mikubwa ya Mwenyezi Mungu iendelee kuonekana katika maisha yetu. Mungu tulinde na utukinge na mabaya ya shetani. Njia zifunguke, tupate ushindi, tupate mazuri. Mupone mwili na roho, mpate amani, fedha zingie katika mkono, mupeo promotion, musonge tu mbele. Musifungiwe chini na watu wa hila na chochote kibaya. Hata kama wanakufanyia mabaya, haya mabaya Mungu anaenda kuitumia kukupandisha cheo. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Nashukuru Padre Pio kwa maombezi yake. Padre Pio aendelee kutuombea watu wanaokusudia mabaya, lakini kusudi la Mungu ndani yetu lisizimwe hata na mtu yeyote. Mama Bikira Maria, endelea kutuombea. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Ni Father Aga, asanteni sana, mubarikiwe.